Zangu mimi nitumie fursa hii kwanza kumpongeza sana mama kwa uwekezaji aliyofanya, lakini mnafahamu katika nchi yetu tuna tatizo kubwa sana la lishe, na mkoa wetu ukiwa miongoni mwa mikoa ambayo ina changamoto ya lishe. Sasa lishe ikiwa mbovu inaleta udumavu, na udumavu kwa watoto wataalamu wanasema usipotatuliwa ndani ya siku 1000 za maisha ya mtoto tangu kuzaliwa, udumavu ule hautibiki tena. Matokeo yake ni nini? Unaweza kuwa na taifa la watu ambao nguvu kazi yako ina udumavu, wafanyakazi wako, walimu, madaktari wana udumavu. Kwa hiyo udumavu au tatizo la lishe ni hatari sana, pengine kuliko hata magonjwa ambayo serikali inatoa fedha nyingi kwa ajili ya kuyatibu. Sasa kinachofanyika hapa kwa mama yetu ambayo tunataka nimpongeze, yeye anatengeneza unga wenye virutubisho ambavyo vinasaidia kupambana na tatizo la utapiamlo. Na mtu anayekula unga huu, mtoto anayekunywa uji huu, maana yake ni kwamba anakuwa anapata virutubisho mbalimbali ikiwemo madini mbalimbali kama madini ya chuma, zinki, vitamin pamoja na foliki. Sasa Mheshimiwa Rais anaeleza Tanzania ya viwanda, lakini virutubisho hivi havitengenezwi ndani ya nchi yetu, vinatengenezwa nje ya nchi. Na kinachofanyika ni kwamba pale ambako mashine inakwenda kusaga, kunakuwa na sehemu ambayo virutubisho hivi vinaingia katika ule unga. Sasa mimi nitoe wito kwa Watanzania, wanasayansi wetu, wawekezaji wetu katika sekta ya viwanda mbalimbali, ifike wakati sasa tuanze kutengeneza virutubisho sisi wenyewe ndani ya nchi, kwa sababu madini yote haya ambayo yanatengenezwa nje kama virutubisho ni madini ambayo yanapatikana kwenye viazi vyetu, vyakula vyetu, matunda ambayo yanapatikana ndani ya nchi yetu. Na kwa hivyo hatuna sababu ya kuagiza kutoka nje virutubisho, tunaweza kutengeneza virutubisho hivyo ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo wito wangu kwa makampuni na wawekezaji mbalimbali, huku tunakokwenda tatizo la lishe ni kubwa, na matibabu yake ni kutengeneza vyakula ambavyo vina mchanganyiko wa virutubisho vyote. Kwa hiyo hii ni fursa kwa makampuni kutengeneza virutubisho, ili sasa wawekezaji kama Mama Seki hapa muwe sasa mnapata virutubisho kutoka ndani ya nchi yetu. Ikiwezekana hata wewe mwenyewe unaweza ukaanza kutengeneza virutubisho hivi.
Kutengeneza, naweza kutengeneza.
Kwa hiyo wizara inayohusika, Wizara ya Afya, wizara inayohusika na chakula, wito wangu kwao tu ni kwamba hii ibebwe kama ajenda ambayo inaweza kuwawezesha sasa wataalamu wetu kuzalisha ndani ya nchi. Kwa kweli ni aibu kuzungumza Tanzania ya viwanda wakati virutubisho vinatengenezwa mbali nje ya nchi, vinaletwa kuja kuwekwa kwenye chakula ambacho kinasagwa katika mashine zetu. Kwa mimi nafikiri nikupongeze sana mama, unafanya kazi nzuri.
Asante sana.
Tatizo la lishe ni kubwa na watu wengi hawajui. Serikali inahangaika wakati mwingine na wanasiasa, kila rais akifanya maendeleo wanapinga, umeme wa uhakika wanapinga, maji wanapinga. Wakati fulani unaweza kumlaumu mtu anapinga kila kitu, kumbe ana tatizo la udumavu. Kwa hiyo unahangaika kutumia nguvu kubwa na jeshi la polisi, mapilipili na manini, kumbe watu wale ambao unahangaika nao hawakupata lishe vizuri wakati wakiwa watoto wadogo.
Kupata lishe vizuri.
Kwa hiyo wana tatizo la udumavu, na tatizo la udumavu linaathiri mpaka mfumo wa kufikiri, mfumo wa ubongo kufanya kazi, mfumo wa maamuzi. Kwa hiyo hili ni adui mkubwa katika nchi yetu. Adui mkubwa katika nchi yetu sasa hivi, pamoja na maadui wengine, ni hili tatizo la udumavu. Kwa hiyo mama, nakupongeza sana, hongera na Mungu akubariki sana.
Asante sana, asante sana, nashukuru, asante sana,
Na nitoe wito pia kwa wananchi watumie unga ambao una virutubisho ili waweze kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wanakuwa vizuri na wanapata afya njema.
asante sana, asante.
Mungu akubariki sana mama. No, mimi nadhani huko mbeleni lazima tuwe na mfumo kama huu sasa wa kuhakikisha kwamba familia zetu zinakuwa na virutubisho vya kutosha katika vyakula tunavyokula, kwa sababu Shida ni kwamba yani mtu ambaye ana udumavu hata kama ni mwanasiasa huwezi kumwambia, haambiliki. Kwa hiyo kwenye eneo hili la udumavu nadhani tu solution yake ni kuhakikisha vyakula vyetu, familia zetu tunahimiza wale vyakula bora, matunda, mboga mboga, chumvi ambayo ina madini joto na kadhalika. Lakini kwa wale kwa kweli ambao wameshaathirika, sijui labda pengine huko mbele nchi iwe na mfumo sasa wa kuangalia kwamba baadhi ya nafasi kuwe na sifa fulani fulani na vipimo fulani fulani, ili tuhakikishe kwamba tusiwe na viongozi ambao kwa kweli wanaweza kulisababishia taifa letu madhara makubwa sana.
Brain matter.
Sababu kuna watu wanasema kwamba, wengine wanasema, wanasiasa wanasema tunataka kuona damu. Sasa unaweza ukapambana nao ukajua wana akili timamu, kumbe wana tatizo la udumavu. Na hii ni very serious issue. Na juzi tulikuwa Dodoma, takwimu zinaonyesha gharama ya kupambana na utapiamlo kwenye nchi ni trilioni 3.5 kila mwaka kwenye bajeti ya nchi. Maana humo unatibu watoto wenye utapiamlo, harakati kama hizi za kina Mama Seki, juhudi mbalimbali za kutoa elimu, gharama yake kwenye mapato ya nchi ni trilioni 3.5 zinatumiwa kwa ajili ya kupambana na shida ya udumavu na utapiamlo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba trilioni 3.5 mara mbili ndio mradi wa Stiegler's Gorge. Kwa hiyo ni hasara kubwa tunaipata kwa kuwa na taifa ambalo halizingatii mlo kamili. Kwa hiyo kiwanda hiki ni muhimu sana katika mapambano dhidi ya udumavu, mapambano dhidi ya utapiamlo, na lazima tuwe na taifa lenye watu wenye afya. Huwezi kuwa na watu wako goigoi ukasema kwamba unakwenda kwenye uchumi wa viwanda, utapata shida. Utakuwa na vijana wezi, akikaa kidogo anawashwa kuiba, akifanya kazi kidogo anataka kulala. Kumbe shida ile haijaanza kutokana na uzembe, imeanza kwenye lishe tangu akiwa mtoto mdogo. Na nchi yoyote duniani, human resource, labor, nguvu kazi ndio utajiri namba 1 katika nchi zote. Leo Japani hawana watu wa kufanya kazi kwa sababu hapo katikati walicontrol mambo ya kuzaliana. Sisi tuna kundi kubwa la vijana ndani ya nchi yetu, lakini sasa lazima wawe vijana wenye afya njema ambao wanakula vizuri na ambao wanaweza kufikiri vizuri na kufanya maamuzi sahihi katika shughuli mbalimbali za kujenga nchi yetu. Kwa hiyo mama, kiwanda chako ni muhimu sana.
Asante sana.
Na sisi tunakuunga mkono, na nashukuru, nimpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kulikuwa na shida ya umeme, TANESCO anakuja kufunga transformer.
Alitatua kwa kuishi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hongera sana.
Asante.
Haya ndio mambo ambayo tunayataka viongozi, tutatue shida za watu. Basi mama, uturuhusu sisi tuweze kuendelea na safari yetu.
Asante sana. Nawatakia.